Mambo vipi? Mimi naitwa Gabby Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimekuja Mtoni Mtongani, mtaa wa Nuru, ambapo wiki iliyopita inadaiwa kwamba Masudi Shabani Musa mume na Neema ambaye ni mke ambao wamedumu kwenye ndoa yao kwa takriban miaka 24 na kubahatika kupata riziki ya watoto wawili, mmoja bahati mbaya na mmoja anaishi naye mama yake. Masudi anadaiwa kwamba amekuja na kuwatuma vijana wasiojulikana kwa maana ya wahuni kutoka mtaani kuja kumvamia mke wake nyumbani na kuweza kutoa vyombo na kumjeruhi kwa kumpiga na vitu vyenye ncha kali mpaka kupelekea majeraha kwenye mwili wake. Tukaona trending kwenye mtandao, tukasema hapana, ngoja tufike tuweze kujua undani wa tukio hili lina ukweli kiasi gani, na tumefika mtaani hapa na tuko tayari kuweza kuzungumza kwa namna moja au nyingine. Nyuma ya kamera anaitwa Otieno Killer. Kaa na mimi kuweza kufahamu mkasa mzima wa tukio hili. Kwanza mama, unaitwa nani?
Naitwa Neema Andimile Mwakyusa.
Nini kimesababisha mpaka ukanipigia simu niweze kufika hapa?
Maana naona nahuzunika na nyanyasika sana. Huyu bwana toka nilivyoanza naye maisha sikumkuta na kitu chochote. Wakati ananihitaji mimi, nilikuta analala kambini. Akahamia nyumbani kwangu. Ndio tukaanza kutengeneza maisha Keko. Tumeishi Keko miaka 10 na tukahama, tulivyohama tukahamia Yombo. Yombo tumekaa miaka 6. Miaka 6 na momo wote tunapanga. Ndio kuhamia, ndio tumenunua hii nyumba hii. Ndio tukahamia humu ndani 2022 mwezi wa 12 tarehe 31 ndio nimehamia hapa. Huku tumekaa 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 tumekaa, yule bwana akaniambia huyu mwanangu alikuwa anasoma na mwingine anasoma. Akasemaje kule kuna nyumba nyingine Chamanzi inaharibika, wacha mimi nikakae kule Chamanzi kwa sababu nyumba inaharibika, wewe ukae na watoto hapa, nauli nyingi kwenda kule kuja huku. Nikaambia sawa, malize huyu mkubwa shule. Kwa hiyo akibakia mmoja inakuwa fadhali. Sawa sawa. Vyombo vikabebwa hapa, vingine vikapelekwa Chamanzi ambavyo vilikuwepo hapa. Vyombo vile tumeenda tumeenda tumeenda, akasema nataka tuuze nyumba. Nikamwambia nyumba tunauza kwa sababu gani? Hakuna anayeumwa, hakuna mtoto anayeumwa. Sasa mimi nataka niuze nikanunue bajaji na pikipiki. Uuze nyumba ukanunue pikipiki na bajaji? Wakati wenzio wakati uko kazini kwa nini kununua? Ndio nimeamua mimi. Nikamwambia mimi hamna kitu kama hicho. Akazunguka akazunguka, ndio ugomvi ulipoanzia. Mimi nakwambia tuuze, nikamwambia hapana, mimi hati zote nazo mimi. Nikakataa, nikamwambia mimi sikubaliani na hilo swala. Kama unaumwa tutauza. Lakini umwi mimi siuzi nyumba. Sawa. Tumekaa tumekaa toka mwaka juzi ndio tunarumbana hivyo. Mwaka jana umeisha mwaka tuko mahakamani. Jaji akatufukuza.
Wewe mlipelekana mpaka mahakamani?
Alinipeleka mahakama. Yeye.
Alikufungulia kesi ya nini sasa?
Ya nataka tuachane. Nimpe talaka. Mahakama ya mwanzo akatoa talaka. Mimi nikapokea. Nikaenda nikakata rufaa mpaka kwa jaji. Jaji akasema talaka imekosewa. Hamna talaka namna hiyo. Hamna mgao wa mali wa namna hii. Hizi mali za mke na mume. Inabidi mwanze moja. Mwanzie kata. Kwa hiyo mimi nikaona manyanyaso yamezidi, nanyanyasika, mtoto amemtelekeza shuleni, amemwacha kidato cha form 4, amemwacha ile anaingia mwezi wa kwanza tu, kakataa kumsomesha. Mimi nikapambana nikamsomesha mtoto mpaka amemaliza. Ndio vurugu ikaanza sasa. Mara aje hapa anifanyie vurugu, anakuja kunifanyia vurugu, kunitukana tu. Mara aanze kunishika mwilini tupigane. Hivyo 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 hivyo. Sasa ya juzi ndio imefikia ameenda kutafuta wahuni. Kaja nao kama 8 asubuhi. Mwenye nani mjumbe kanipigia simu. Bwana wewe, huko mimi nimeambiwa nije lakini mimi siji. Naondoka zangu. Na mwenyekiti naye kanipigia naye akasema mimi siji kwa sababu mambo kama haya mimi sitaki, kwa sababu mambo mengine yako mahakamani. Kwa nini yeye aje kutoe ndani humo uende wapi? Na wewe ni mke wake? Kweli wakakataa kuja. Akaja hapa akavunja mlango kufuli hapa. Wakavunja na kioo cha kabati, wakavunja na vyombo vingine. Vurugu mtindo mmoja, akanipiga na nondo. Mpaka huu bega hili, mpaka huu mguu. Unaona? Mikwaruzo mingi tu. Tunapambana, mimi tuko mimi na dada yangu na wanangu wawili.
Na walivunja kwa sababu gani?
Tunataka tutoe vyombo na wanatoa vyombo nje. Ili mkitoa vyombo mimi nitawapa 400,000. Mkitoa huyu, mkimtoa humu ndani, atoke humu ndani, mimi nyumba nimeuza. Kamuzia mwenye guest hizo hapo.
Kwa hiyo kauza nyumba wakati mke wake huko ndani.
Niko humo humo ndani. Katuuza sisi mimi na mwanangu ndani. Akauza nyumba, nimechukua hela mimi nataka nyumba hii nimeuza ya kwangu.
Sio ya mtu, ya kwangu. Nikamwambia wakati wewe nakuja mtu unanitafuta mimi, sikukuta na nyumba. Nimeukuta huna hata shuka la kujifunika. Sasa nyumba itakuwaje iwe ya kwako? Hii sema nyumba za kwetu wote, kwanza hujanishirikisha kama unauza nyumba. Itakuwaje wewe uniambie mimi umeuza nyumba? Hiyo utajua nyumba uliiuza. Lakini nyumba hizi zijauzwa. Basi ndio mgogoro, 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 pilika pilika nondo hizo nakwambia na nyundo wamebeba. Ndio akaja baba mmoja hivi msaada, yuko kwenye mambo ya ushuru, mlinzi. Akasema mambo mnayafanya hayo sio mazuri. Huyu mama mnamtoa humu ndani mnampeleka wapi? Atakuja kuwatokeni mambo haya mabaya. Ikabidi huyo sungusungu.
Anawaambia nani hapo?
Amwezi kwanza kumtoa huyu mama kumfanyia fujo, akapiga simu Chang'ombe polisi. Kweli defender ikaja hapa na maskari wenye nyota wakambeba, wakanibeba saa 7 hiyo mchana. Vurugu toka saa 4 asubuhi, wanatupa vyombo nje. Nitoke mimi humu ndani. Nikamwambia mimi sitoki, na bila kunisaidia nguvu zangu mimi na watu kunisaidia, mimi sasa hivi ningekuwa pengine nimeumia sipo hata duniani. Yule baba anawaambia mume wangu mimi, mpigeni huyu mtoto. Ndo asikiwe aliyesimama mlangoni, mpige. Chukua nondo mpige nayo huyo. Nondo moja ikabahatika nikanyang'anya, ipo ndani. Ambayo walinipigia mimi, ipo nayo ndani. Nikainyang'anya ile nondo, moja wakaondoka nayo, ndio hiyo uliyoiona, nyingine wanayo hapo kwenye simu. Mpigeni, mpigeni, watu wamejaa, yani watu wamejaa hapo nje. Vyombo vingine ndio viko nje. Ndio defender katubebe, katupeleka Chang'ombe, akatiwa ndani. Akasema umejichukulia sheria mikononi. Wewe unajiamulia tu kwa sababu eti mimi nilikuwa mwanajeshi mstaafu ndio basi unafanya hivyo. Wakamweka OCS, kamweka ndani. Kaambia vua nguo weka ndani. Kafungua kesi pale. Mfungua kesi, kaa naumwa sasa. Nikaenda hospitali nani kule mashine ya maji. OCS akaniambia ukipona njoo Chang'ombe. Kwa hiyo ndo kwanza nafuu jana na leo. Ndo nafuu yangu mimi.
Na tangu utoke hospitali hali yako ikoje?
Mimi sasa hivi ndo najisikia sijambo kidogo. Kuanzia jana ndo sijambo.
Na hao vijana ambao unasema walikodiwa na mume wako, ulikuwa ukiwafahamu kwa sura au ushawahi kuonana nao, na walivyofika hapa walifanya vitu gani ambavyo unadhani havikuwa sawa?
Wao walivyofika hapa wamesimama, yule bwana akawaonyesha, wakasema yule wakamwambia tumetumwa, umetumwa na nani? Tumetumwa na aliyenunua nyumba. Kabidi wakampigia mwenyekiti, njoo. Mwenyekiti akaja. Akasema, akampigia simu mwenyekiti nani huyo Robert. Akasema mimi sijamtuma mtu yeyote kuja kumtoa huyu mama. Waseme mimi sijamtuma mtu, pengine amewatuma huyo ambaye ameniuzia mimi. Ikabidi aseme haya, mimi naondoka zangu, mwenyekiti mimi simo. Wakaondoka wote na mtendaji, mimi simo, mtajua wenyewe. Wakadai sisi tumetumwa na mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo tukamuuliza, akasema mimi siwezi kumtuma mtu aje afanye vurugu kama hii. Mimi sijamtuma mtu. Kwa hiyo yeye kaokota watu wake tu kuwaleta huko. Na vijana wenyewe hawakai mbali, wengine wanakaa mitaa hiyo huko chini hapo sokoni hapo stendi.
Na ni vitu gani ambavyo viliharibika kwenye tukio hilo?
Wamevunja kabati kioo, wamevunja chupa za chai, mabeseni mengine, na mimi mwenyewe ndio kunipiga. Basi. Na mwanangu kumpiga. Maana bwana yule alikuwa anaruhusu wampige.
Kuna ukorofi mwingine ambao mlikuwa nao wewe na mume wako tofauti na huu kuuza nyumba?
Ndio huu uliokuanzia. Ni nyumba tu kuanzia, yeye niuze nyumba mimi nikanunue bajaji na pikipiki. Ndio tulipoanzia mimi na yeye.
Na kwa nini mume alihama kwenye nyumba hii kwenda kukaa kwenye nyumba nyingine wakati bado mpo kwenye ndoa?
Akahama kwa sababu nimekataa nani kuuza vitu. Mimi naenda kukaa kule Chamanzi. Yaani lengo letu ilikuwa hii nyumba tuache ya kupangisha. Tukakaa ile kule ya familia. Kwa hiyo akatangulia kule na vyombo, baadhi ya vyombo kaondoka navyo, vingine aliniachia hapa. Watoto hapo maliza shule na mimi ndo nihamie kule Chamanzi. Sasa ndo akaja na jipya, nataka nituuze nyumba. Nikamwambia kwa nini tuuze nyumba? Ndo nilivyokataa, ndo ugomvi ndo huo mpaka mahakamani tunapelekana, ndo mpaka tuna ugomvi huu unaendelea mpaka kesho. Mara kitoka huko aje hapa nifanyie fujo. Ndo mpaka kwenda kumtafuta mtu akumuuzia nyumba bila kujua. Watu wanakuja kuniambia mimi, wewe una habari kama nyumba imeuzwa hii? Kama mimi sijui. Nikamfuata huyo aliyenunua. Nasikia nyumba umenunua. Akasema mimi nimeuziwa. Nikamwambia unanunua na hati gani? Ah, nimeletewa hati. Nikamwambia mimi hati zote ninazo. Kwa hiyo hata hizo kuletea sio za kweli. Akasema ah, mimi nimenunua. Nikamwambia sawa, lakini ujue hii nyumba mimi ni mkewe wa ndoa kabisa. Na hivi mali hizi za mke na mume. Sasa kama wewe umenunua, Na umeliwa. Akasema mimi sijaliwa. Nikamwambia sawa, twende. Kweli tumekaa, ndio hivyo vurugu zinakuja sasa. Yule baba anataka nyumba. Mimi nikamwambia humu ndani sitoki. Nitatokaje nyumba mimi sina habari, wakati unauza nyumba ulinitaarifu. Mimi humu ndani siondoki. Ndio ugomvi huo, ndio kwenda ananikodishia watu kuniletea sasa, ili wanitoe kinguvu humu ndani toke, apate kumkabidhi yule baba nyumba.
Na yeye kwa sasa mume wako anakaa kwenye nyumba nyingine, yuko peke yake au kuna mtu anakaa naye?
Ana mwanamke mwingine na awala yake anaishi naye, lakini mwanamke aishi pale, anakwenda tu na kuondoka, anakwenda tu na kuondoka, na wapangaji kawaweka. Na nyumba yenyewe hiyo ambaye yupo kule ilikuwa nyumba ambayo imetengenezwa, ina vioo, ina milango, ina kila kitu.
Na
Kang'oa milango yote, madirisha yote ya vioo kang'oa, milango yote kang'oa, katoa, kauza, imebaki kama gofu. Sasa watu waliekaa mule wamelizika na kukaa na gofu hivi hivi. Yaani iko kama hivi bangalo tu. Hamna madirisha, hamna milango. Ipo tu. Ndio anakaa humo.
sasa wakati anakupa hilo wazo la kuuza nyumba, maana yake ni kwamba wewe utoke huku ukahamia kwenye nyumba hiyo ambayo unasema sasa hivi imebaki gofu, au maana yake ilikuwa ni nini?
Ndio ilikuwa gofu, ndio anataka nihamie mimi sasa hivi, mpaka lengo yake anataka mimi anitoe hapa nipeleke kwenye gofu lile, ndio nikakae. Nikakae kwenye gofu lile kule.
Na umezaa naye watoto wangapi?
Nilizaa naye watoto wawili, bahati mbaya mmoja akatoka. Kwa hiyo amebaki huyu hapa.
Ana umri gani mtoto wako?
Huyu ana miaka 19.
Naye anasemaje kuhusiana na tukio hili la babake kutaka kuuza nyumba wakati mpo ndani ya hii nyumba?
Ana taarifa naye ajui. Alikuwa anashangaa mimi ndo nakuja kufuatwa hapa, naambiwa tukaenda wote kwa huyo mtu aliyenunua na mwanangu na wenzangu wawili kama ushahidi. Lakini tulivyoenda kwa huyu aliyenunua ndo akasema kweli mimi kaniuzia na nimempa hela nusu.
Nini unataka kifanyike ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata haki yako ya msingi?
Mimi naomba tu serikali nisaidie nyumba hii, mimi sitaki iuzwe, inisaidie nipate haki zangu. Kama ameuza anipe haki zangu, tugawane, anigawie haki zangu na mimi niendelee na maisha yangu na mwanangu.
Unaitwa nani umesema?
Neema Andimile Mwakyusa.
Na mume wako naye alikuwa anaitwa nani?
Naitwa Masudi Shabani Musa.
Naomba utupatie namba yake ya simu.
Sawa.
Hey, habari kaka Masudi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV.
Nani?
Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV.
Eh.
Nimekupigia, nimekuja hapa nyumbani kwako, tumepewa taarifa ya kwamba wewe ulimpelekea wauni mke wako na kumpiga na kumjeruhi kisha kumtolea vitu nje, kisa umeuza nyumba wakati yuko ndani na maridhiano ya kuwa hivyo. Kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na tukio hilo?
Wewe unasema ni nani?
Mimi naitwa Gabi Mtanzania, mtangazaji wa Global TV.
Sasa kwa hivyo umekuja kwa niaba ya nini?
Nimekupigia ili kuweza kufahamu ukweli wa tuhuma hizi ambazo tumepewa Global TV, ili kukupa nafasi na wewe kuzungumza kama ni kweli au sio kweli.
Sio kweli.
Hapa nilipo nipo nyumbani kwako na nimekupigia, nimekuweka live ili uweze kusikika pia watu waweze kukusikia kile ambacho kinadaiwa na mke wako kwamba umeuza nyumba yeye akiwa ndani na mtoto wako na unamshinikiza ahame na hati anazo yeye. Na shauri lilikuwa mahakamani limetolewa mrudi kwenye kata na wewe umekaidi. Ukweli ukoje?
Unasikia bana? Eh? Unasikia?
Nakusikiliza vizuri sana.
Mimi hiyo ni nyumba yangu nimenunua kwa hela zangu za pension.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Baada ya kustaafu nimelipa pension, nimenunua nyumba kwa pension.
Ndio.
Na wakati nainunua nilikuwa nimeshatengana naye. Halafu hapo hapo mimi nainunua, wakati nainunua sikumshirikisha, nimeinunua mimi kama mimi kwa hela zangu za pension. Na pamoja na kununua hiyo nyumba na nimeiuza kwa sababu ni nyumba yangu, sijauza nyumba ya mtu. Sasa yeye kama anadai sikumshirikisha, kwani nilikuwa nafanya kazi jeshini, tulikuwa tunafanya kazi. Kama kuna nyumba ambayo nimechuma naye, ipo nyumba ambayo nimejenga kama mke wangu Chamazi. Naona?
Sasa yeye amekataa kutoa kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba nimeshaiuza ndio, na sidaiwi na mtu. Hiyo ni nyumba yangu mimi.
Na mke wako anasema kwamba nyumba hii mmeijenga wote na mmeishi miaka zaidi ya 20 na mna mtoto mmoja bahati mbaya.
Bana, unasikia bana, huyo kama nimekuongopea bana. Mimi hiyo nyumba nimenunua, sijajenga, nimenunua. Na aliyeniuzia yupo.
Hii imenunuliwa ile.
Na anasema kwamba wewe umeiuza wakati yuko ndani na hati anazo yeye, labda umeuza kwa hati gani?
Unaona? Hata kama na hati hiyo ni mikataba, hata kama ana nini yuko ndani. Kwa nini nisiuze? Mimi nimeuza ndio. Kama anataka sema ukaa atoke aje kae Chamazi kwa nyumba anayojenga naye.
Na vipi kuhusiana na mtoto wako ambaye labda alikuwa hapa na wale
Huyo sio mtoto, huyo ni mtu mzima.
lakini si mtoto wako wewe?
Angekuwa ni mtoto wangu angenitukana, alikuwa ananitukana. Ameshanikataa kwa mtoto baba yake, na mama baba yake yupo, mama anajua mama yake, daktari mamwambia.
Kwa maana mtoto wako alikuwa anakutukana.
Ameshanitukana na ameshasema kwamba mimi sio baba yake. Sasa utaniambia nitamlazimisha kama ni mtoto wangu?
Okay. Sasa ni namna gani ambavyo umekaa na mke wako sasa kuweza kulisolve tatizo hili ili kuepusha hizi labsha labsha na hii migongano ambayo inatokea kwenye familia, kwa maana
Mimi sina rabsha na mtu. Yeye kinachotakiwa atoke kwenye nyumba ya watu ambao nimeshaiuza. Yeye atoke aje akae kwenye nyumba anayochuma naye Chamazi.
na inadaiwa kwamba ulivyoenda kupeleka barua kwa mjumbe, mjumbe alikataa, mwenyekiti alikataa kuhakikisha kwamba wewe unakuja na watu kwa ajili ya kuweza kumtoa kinguvu hapa.
Barua nini? Barua nini? Nasema kupeleka barua nini? Basi kuelewa barua nini?
Barua ya kusema kwamba mama atoke hapa nyumbani.
Bwana, mimi nikwambia hivi, mimi nyumba nimeuza. Hiyo nyumba mimi nimeshaiuza.
Sasa ni kwa nini?
Sijauza nyumba ya mtu, wala sijauza nyumba ya familia ya mtu.
Sasa ni kwa ni
Ni nyumba yangu mimi. Na aliyeniuzia yupo.
sawa. Ni kwa
Nimeinunua kwa hela zangu za pensheni na nimeuza mimi. Pensheni sijapewa nije nigawane na mke wangu.
sawa. Na nini kimepelekea sasa wewe kuchukua wauni na kuja kumtoa kinguvu, na kama ni sheria na utaratibu uko sawa kwako?
Hao wahuni wako wapi? Hao wahuni wako wapi na wachukua?
Anasema walikuja na nondo na vitu vyenye ncha kali na kumpiga na kumjeruhi.
Bana wangu wewe, hayo ni maneno yake tu. Kama kuna wahuni nimewachukua, apate taratibu.
Vipi na wewe kitendo cha polisi kuja kukukamata na kuweka lock up kwa siku kadhaa baada ya mama kujeruhiwa?
Alimkamata nani polisi?
Inadaiwa kwamba ulikamatwa na ukalala lock up kwa siku 2.
Unasikia? Mimi sijakamatwa na polisi, nikalala ndani siku mbili, sijakamatwa kulala ndani siku mbili. Hao ni maneno yake yeye.
Neno lako ni lipi kuhusiana na tukio hili na tuhuma ambazo zinakukabili kuhusiana na wewe kumpiga mke wako na kuuza nyumba akiwa ndani?
Tuhuma za nini bana? Mimi nakwambia mimi sina tuhuma na mtu bana. Mimi wewe unafanya tuhuma kwenye nyumbani kwako. Mimi hapa palikuwa ni kwangu. Wewe unaweza kutaka tuhuma nyumbani kwako. Nyumbani kwako useme tena tuhuma, niko kwenye mji wangu tena natuhumiwa.
Unatamani kumwambia nini mke wako kama anakusikia muda huu kuhusiana na hii nyumba?
Yeye atoke kwenye nyumba ambayo nimeshakuuza tu basi.
Basi asante kwa ushirikiano, nikutakia siku njema.
Amina.
Kwa jina naitwa Hassan bin Omar Ngayonga, ni balozi wa shina namba 7.
Tumeona tufike hapa balozi ili tuweze kujua kama unafahamu chochote kuhusiana na Asman Musa ambaye anadaiwa kumtumia wauni mke wake, lakini kumtolea vyombo nje, kumpiga na kumjeruhi, na amedai kwamba nyumba waliokuwa wanaishi pamoja ameiuza. Unalifahamu tukio hilo?
Hiyo taarifa mimi bado sipokuwa nasikia kwa mbali, lakini mimi haijanifika rasmi.
Unasema unaisikia kwa mbali, umeisikiaje?
Kwa watu tu nasikia kama bwana kauza au sijui hajauza, lakini taarifa rasmi kuletewa hapa sijapata taarifa vizuri.
Kwamba na mara hujapata taarifa kwamba alimtumia watu wauni mke wake kwa ajili ya kumtoa kinguvu kwenye nyumba yake na baada ya hapo kumjeruhi?
Hili swala la kujeruhi sijalipata, isipokuwa nisikia tu wanasema atakwenda sijui kutolewa mpangaji, sijui kama sijajua kama ndio yeye, nilisikia ni mpangaji. Sasa sijajua kama ni mkewe ama alikuwa ni mpangaji.
Na baada ya kusikia, labda mjumbe ulifanya nini?
Mimi sijaletewa malalamiko kwa sababu siwezi kuchukua jika ambayo sijaletewa, sababu waga tunaletewa, nafika hapa mtu anakuja kwangu, bwana nimekuja mjumbe na majambo yangu kuna 1 2 3. Alafu mimi huwa nakaa nawaita nazungumza nao, ni wakishindwa, nikishindwa mimi napeleka hapo serikali ya mitaa. Nikiweza namaliza hapa hapa, lakini sijapata malalamiko yote.
Neno lako ni lipi kutokana na tukio hili ambalo linasemekana lipo kwenye mtaa wako?
Lipo huyu kweli kwenye mtaa wangu kwenye shina namba 7, hii ni Nuru hapo anaita, karibu na Nuru dispensary.
Wito wako?
Mimi wito wangu sina wito, sababu zaidi ya wito sina, labda unadhani mkondo wa sheria utafuata. Kama ni kweli akibainika amefanya dhuluma, basi achukuliwe hatua za kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.